Yafuatayo yanajiri kati ya saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi. Survivor Series.
Survivor Series, na kama alivyokueleza ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tutakuwa naye Mr. Simon Mbugua. He has a story. Wewe tu lako ni kutupatia sikio usikize story ya Mr. Simon Mbugua. Good morning Mr. Simon Mbugua, karibu sana ndani ya Radio Maisha asubuhi ya leo.
Asante sana kunialika hapa Radio Maisha.
Karibu sana.
Nimefurahi sana.
Kwanza tukujue tu Mr. Simon Mbugua ni nani, katokea wapi, kazaliwa wapi?
Mr. Simon Mbugua amezaliwa Kiambu, Lari Division.
Lari Division.
Yeah.
Okay.
Yeah. Hapo ndio nimezaliwa na ndio nimelelewa.
Hapo ndo umelelewa. Ukalelewa kabisa Lari Divisions ndani ya Kiambu County.
Ndio.
Ehe. Halafu baada ya ukasomea huko.
Nikasomea huko na nikamaliza huko.
Ehe.
Na pia nikaajiriwa tena huko huko, nikaajiriwa na Kenya Railways.
Ah, nice. Okay.
Yeah.
Ehe. Ukaajiriwa na Kenya Railways ukafanya kwa miaka mingapi?
Nilifanya karibu miaka 7 hivi, tukapewa, tulikuwa tumeajiriwa Cassius.
Yeah.
Nikanini
Ukaambiwa Okay.
twende nyumbani.
Baada ya kwenda nyumbani?
Ndio nikaanza kazi ya stima sasa.
Ya stima in what aspect?
Ya hizi stima za kuweka hizi vikingi sasa.
Ah, okay. Tueleze eh?
Haya, kuelezea hapo ndio nikawa napewa makazi mingi mingi hivi, naenda Kisumu, naenda Mombasa, naenda kila mahali hapa Kenya. Ndio hapo ndio nikalipata ajali 2015.
2015.
Yeah.
Hii muda wa miaka yote kabla kuingilia hiyo ajali, huu muda wa miaka wote ambao miaka 7 ulipokuwa unafanyia Kenya Railways, ukaanza kazi ya kuweka vigingi, kulikuwa na familia au ilikuwaje?
Mwanzo mwanzo nilikuwa na familia ya kwanza. Na hiyo familia ya kwanza tulikuja tukakosana kidogo. Baada ya kukosana kidogo ndio tulikuwa na watoto wanne. Sasa hapo ndio kukosana kidogo, yule mama alikuwa na asma akaenda akaaga huko nyumbani.
Wow.
Kwenda kwa wazazi wake waliniambia mimi siwezi chukua watoto wake manake sijatoa mahari. Lakini hata kama hivyo, hata wagali hata mpaka wa leo hao watoto mimi ndio niko nayo pia. Lakini ni wakubwa.
Songezea Mr. Simon Mbugua microphone karibu producer Voke tafadhali. Okay, so ulioa ukapata bibi akazaa watoto wanne.
Yeah.
Bahati mbaya akafariki na asma. Akakuachia watoto wanne.
Akaniachia, akawacha, tulikuwa tumekosana kidogo.
Okay.
Alafu alikuwa ameenda kwao, alikofia kuko kwa juu, alienda mahali iko baridi zaidi. Ndio akaaga.
So alienda na watoto.
Alienda na watoto.
Na hii time ulikuwa ndo unafanya kazi ya kuweka vigingi?
Ndio sasa ndio Ndio nilikuwa najifunza sasa.
Yes, kazi ya stima. Ah, okay.
Ndio kuna najifunza.
So baada ya kujifunza ulirudia kutafuta watoto, ulienda mazishi?
Nilienda mazishi, nikaenda kwa wazazi wake, nikawaambia hapana, nipatieni watoto wangu, sitaki kuachia mzigo wenyu sasa. Hata nibebe ile mzigo ile wangu. Walikataa. Baada ya kukataa, mimi nikaona hakuna kitu kingine, heri niende nikaoe. Lakini nilikuwa nimeshaoa tayari, maana tulikuwa tumepitisha wakati na yeye. Nilikuwa na mwanamke tayari na tulikuwa tayari tumeshapata watoto watatu mwingine.
Oh, so ukienda kudai watoto wewe tayari ulikuwa usha move on.
Yeah.
Ulikuwa unakuwa na mwanamke mwingine. Mlikuwa wapi this time round?
Tulikuwa tu area karibu na Kiambu hapo.
Okay. Okay, so ukawa na watoto watatu na huu mwanamke mwingine.
Ndio.
Okay. So hawa ukawaacha kwa hii familia nyingine.
Nikawaachilia sasa jua nilikatazwa kuwabeba. Nia yangu ilikuwa nibebe wale watoto wangu, nitoe mzigo wangu, nisitolea wale, nisiwachie wale mzigo baada ya mama yao kukufa. Hiyo ndio ilikuwa nia yangu.
Okay. So hawa ukawaacha huku kwa hii familia, wewe umeoa, uko na watoto wengine watatu, unaendelea na kazi yako ya vigingi.
Nikaendelea na kazi yangu ya vikingi.
Alright, ehe. Alafu
Sasa mwaka niliendelea hivyo, alikufa mwaka wa 2015. Nilienda nikapata kazi, nilikuwa naitwa kazi na makampuni hizi zilikuwa zinapewa kazi na Kenya Power. Sasa siku moja nikaitiwa kazi asubuhi, nikaamka. Niitiwa masaa za jioni, nikaambiwa kesho uamkie, kuna haya wapita utaipata mahali fulani, na hiyo haya kuna watu wawili utapatana nao, ndio utaenda kufanya naye kazi. Kwenda kufanya naye kazi, Nilikutana na wale watu pale nilitumwa. Kwa kutana nao tukaenda kazi. Tukiwa njiani hivi wanabishana wanabishana, kumbe wale watu ni watu wanajuana. Wanabishania bagi. Mimi si mvutaji wa bagi. Sasa sikukuwa najua Kenya.
Walikuwa wanabishania bangi?
Yeah.
Ilikuwa bangi ya nani?
Bagi ya dereva.
Okay.
Sasa kale kabarabara kalikuwa kebaba hivyo, karibu tungeanguka pale.
Mlikuwa ndani ya gari?
Lori.
Oh, ndani ya lori, okay.
Yeah. Sasa ndio nikaendelea, tulienda na tukafanya, tukaanza kwanza ile kazi. Tulipochukua ile kikigi, unajua kuna vikigi za wooden na kuna hizi zingine zinaitwa hizi concrete. Yeah. Concrete inachukuliwa na lori. Na hizi nini zingine, hizi zingine unaweza mchukua na mkono. Sasa hapo ndio nilipata ajali. Na ndio nikachomeka. Wakati walichukua kikigi tu hivi juu, ile waya ya kuna stima ambayo ziko, kuna stima za 200, 200, 240 na kuna zingine za 33,000
Yeah. Volts.
Volts.
Yeah.
Sasa hiyo ndio ilinichoma hiyo 33 volts.
Ili kuchoma vipi yani? I'm just trying to imagine.
Ile kikigi kiliinuliwa na lori. Na hii lori kuna kwa na kakaba kabaye kanafuga pale. Sasa kale kafu
Hii time yote wana argue.
Tumeanza kazi sasa.
Oh, mshaanza kazi.
Tuko tayari tunaanza kufanya kazi.
Ah, okay.
Kuna kale kakaba kanashika kale kakiki.
Nakaona.
Kile kikigi. Sasa ile lori haiwezi kuafetiwa na ile. Sasa ilishika pale moto, mimi nikachomeka. Baada ya kuchomeka nilirushwa mahali, nilirushwa mahali bali. Pale nilichoma mpaka kichaka, nilikuja kuokolewa na wanawake.
Ulichomeka wapi na wapi?
Nilichomeka kifua, miguu yote, hivi miguu yote mbili. Aya, niliendelea hivi.
Ukapelekwa hospitali definitely.
Nikapelekwa hospitali na yule jamaa aliniokoa kidogo. Kapelekwa hospitali. Wakati wa
Hospitali gani?
Ilikuwa inaitwa polyclinic.
Okay.
Wakati hizo hospitali zilikuwa zimegoma. Baada ya kugoma ndio nikapelekwa kwa hiyo polyclinic, juu ilikuwa ni ya nini.
Okay.
Ilinibidi nikalipia pesa mingi. Wale wenye walikuwa wamenipatia kazi hakukuwa na wako na otherwise wale, ama hospitali ingine. Walinibidi wanipeleke Kenyatta.
Okay.
Kupelekwa Kenyatta ndio nikaadmitiwa kwa ICU. Nilikuwa nimechomeka 24, 21%.
Okay.
Sasa nilikaa ICU for 3 months. Nikakuja ward for
Na hii muda ambao unakaa ICU, okay, ICU definitely ulikuwa hujui Kile ambacho kinaendelea.
Sijui.
So ukakaa kwa ICU for 3 months.
Kinaendelea. For 3 months.
Ukapata kidogo ukapata fahamu.
Nafuu, nikapelekwa ward.
Ukapelekwa ward, yes.
Ward, yeah. Sasa pale nilipokuwa ni pale kwa ward, nilikuwa nakuja kuangaliwa na ule bibi wangu, na wakati huo ujua si nikwambia bibi akikufa nilikuwa na watoto watatu. Nilikuwa nimeshaongeza mwingine ambaye alikuwa ako, nimeongeza wengine wawili.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, Saimo. Huyu wa kwanza alikufa na asthma.
Alikuwa na wanne.
Alikuwa na wanne. Huyu mwingine
Nikikuja kumzika nilikuwa na tatu.
Oh, ulikuwa na tatu already. So huyu mwenye ako na watatu ndo alikuwa anakuja kukuangalia. Alikuwa bado hajafariki that time.
Hajafariki.
Okay, eh? So
Si huyu mwenye wa pili, huyu bibi wa pili. Mwenye alikuwa na watoto watatu.
Okay. Ndo alikuwa anakuja kukuangalia.
Ndio alikuwa anakuja kuniangalia kwa hospitali. Na ujua wakati huo nilikuwa nimeongeza watoto wengine wangapi?
Wawili.
Kwa hivyo Wako na watoto wangapi?
wako watano. Watano. Yes. Okay, ehe.
Ukiunganisha na wale wengine ni tisa.
Wako tisa.
Wako tisa. Haya, hapo ndio nataka Tunaelewana hapo.
Mwanaume kamili. Ehe. Yes, Saimo, ehe.
Haya. Hapo ndio niliendelea. Nikaanza kusikia nafuu, lakini si kusikia nafuu. Ile mguu ilikuwa imefura zaidi. Si haikuwa imefika wakati wake wa kupona. Sasa pale ilifura mpaka hata kiatu hungeweza kukivaa. Unaona?
Yeah.
Ile hapa kwa chini inaitwaje?
Kwa nyayo.
Kwa nyayo.
Yes.
Ilikuwa inafura hata nyayo huwezi kufunga ile Si bandage, kiatu labda utafute ile akaba, utafute uongezanishe makaba ndio inini.
bandage.
Niliendelea hivyo kwa miaka 1, 1, 4, 5.
Kwa miaka
5.
5 years.
Kenyatta walikataa kunikata, wakaniambia ningoje nipone.
Ah, okay.
Ilifika wakati ile mguu ikaanza kuoza. Lakini wacha nikurudisha nyuma kidogo.
Yes.
Na kuomba.
Tafadhali twende.
Nilimaliza miezi 6, nikuja kuachiliwa January.
Ukaka baada ya kulazwa pale Kenyatta, walikuzuia ndani ya Kenyatta tena for 6 months.
Nilizuiliwa 6 months.
Kwa sababu ya deni.
Ya, sio deni. Ile nilizuiliwa, yani ni ile kutibiwa.
Ah, okay.
Kutibiwa.
Yes.
Nilitibiwa for 6 months. Sasa siku ya kwenda kutoka kwa hospitali, mimi sikuambiwa deni yangu imelipwa na mwenye alilipa ilikuwa one of our family. Sasa hakuniambia amelipa deni. Mimi ni wale manasi walikuwa pale hawakujua mimi nimelipwa. Nikuja kujulikana nimelipiwa kitu 6 ndio nimelipiwa deni.
Kitu 6 months.
6 Jioni.
Jioni. Ah, okay.
Haya.
Ndio ukatoka sasa.
Ndio sasa nikatoka. Nikaambiwa nikilala hapo jua 3,000 zinaingia. Juu tayari ushalipiwa ruhusa. Sasa mimi kufika nyumbani nilipata gari ya kunipeleka nyumbani kwa mpenzi wangu.
Yupi sasa huyu mwenye watoto wa Watano.
watano?
Aha.
Na nilikuwa na kiu baya.
Na yeye hakuwa unajua kama unatoka hiyo siku?
Sikumuelezea, hata mimi sikukuwa najua.
Yeah, so ukatoka, ukapata gari, unaenda nyumbani. Naelewa hiyo miezi yote umekaa hapo. Lazima kiu itakuwa inakumaliza.
Nilikuwa na kiu baya.
Ehe. Ukawewe ndo huyo ukaingia nyumba.
Kufika pale mimi nilikuwa nafikiria mimi na muenjoy tu. Ati vile tu nilikuwa namwambia nakuja, leo nitakuja nyumbani. Kufika pale niliwekwa na gari. Najaribu kumpigia simu namsikia ni mteja.
Okay.
Na pale kufuka barabarani ilikuwa ni shida kufuka. Haya, nikutana na mlevi mmoja ndio alinifukisha. Hata kama unasemaga walevi ni wabaya.
Walevi ni watu wazuri.
Walevi ni Aliponiona vile nimefungwa bandage mikono yote mbili.
Walevi ni watu wazuri sana. Akakushika mkono akuvukishe barabara.
Alinishika mkono Mpaka ulevi uliisha.
Yeah.
Ha. Tuliendelea hivyo, unaona si nimekuambia nilikuwa kiu baya. So wakati nilipofika pale, si nikapewa, nikapakuliwa chakula, ikafika ni wakati wa kulala. Na ile nilikuwa niko hali mbaya sana.
Na ulikuwa na nguvu kabisa ya kuu nini?
Kabisa.
Okay.
Sasa kufika pale kwenda kumaliza, bibi aliniambia hapana, hiyo kitu yako imekaa kama ya konokono.
Ah?
Imekaa kama ya konokono.
Akimaanisha nini?
Sikujua maana yake. Ndio tutakuja kujua maana yake baadaye. Tutajua baadaye.
Okay.
Mimi niliendelea hivi na maisha yangu.
Kwa hivyo hiyo siku ulikauka?
Nilipata.
Ulipata?
Nilipata. Lakini raundi moja.
Wewe ulikuwa unataka raundi ngapi?
Si afadhali angenipatia kama raundi 3 hivi. Ile kiwa miezi 6 naye. Lakini nilikufa roho wakati niliambiwa hiyo kitu yangu ni kama nini?
Konokono.
Konokono.
Alikwambia hiyo baada ya Oh, baada ya kumaliza.
Baada ya kumaliza. Baada ya kufanya hiyo ya kwanza. Niliendelea hivyo. Na nikalala siku hiyo, na nikalala siku nyingine. Siku nyingine nikaenda dressing. Pale nilienda dressing, wajaiona kidonda kama hiyo. Ilinibidi mimi nilazwe hospitali tena miezi ngapi?
Miezi 2.
Sasa
lakini sasa mbona hiyo kidonda yako lakini bado tu. Unataka tu. Na kidonda yote hiyo lakini bado tu.
Sasa, Mwili ni ule.
Mwili unataka.
Hata wako, hata kama ni wewe ungedai.
Kabisa. Najua hata ukiwa na homa hii.
Hata ukiwa na homa bado unadai.
So ukalazwa miezi 2 tena.
Nikalazwa miezi zingine 2.
Yeah.
Na nikawa anakuja kuniangalia. Sasa nikawa naendelea hivyo. Nikaendelea miaka 4. Nikawa naingia kwa hospitali nalazwa, naingia kwa hospitali nalazwa. Hivyo hivyo. Kwa miaka 4.
Yeah.
Ilifika mahali Umesikia nimeachiliwa 23, nimekumaliza siku 2 nyumbani, nikapelekwa. Ilifika wakati katikati ya hii, bibi nilimpata ni mjamzito. Na sijamguza isipokuwa ile kuangalia hivi kuhesabu siku zangu mpaka pale akuja kuzalia, nikaona kwa hesabu mimi niko mbali. Sikukuwa hapo. Akazaa mtoto kijana. Juu ya ile kukaa si niliweza kuvumilia. Hata nilikuja walikuwa wamenunua nguo na kazini yangu ameanza walikuwa wamejipanga watapata mtoto. Sasa hapo ndio waka nini? Walikuwa wamepanga, lakini mimi nikachukua zile nguo nikazichoma zote. Nikamwambia nitamnunulia nguo zingine. Maana hata kama ni hivyo nilikuwa tayari naona kama ni yangu, kama si yangu, kama ni yangu, kama sikuelewa hapo. Tuliendelea hivi na nikalea huo mtoto kwa miaka 4. Bado sijapona.
Unamlea mpaka sasa?
Mpaka miaka 4.
Hii time yote wakati ambapo haya alikuwa anaendelea, ulikuwa una survive vipi?
Yeye ndio alikuwa breadwinner.
Ah, okay.
Sasa singeweza kuwa ati na yeye namfanyia mabaya hivi. Hapana, singeweza. Haya, niliendelea hivyo miaka 4. Ikifika wakati nitakuja kukatwa mguu. Sasa kwaja pale kwa ile hospitali ya serikali waliniambia hapana, hiyo hospitali mpaka ukatwe mguu utapewa mwezi wa 3, utakuja kukatwa mwezi wa 8. Unaona? Nikaenda kwa hospitali nyingine inaitwa North Kinangop. Sasa walinihudumia wakanikata ile mguu. Maana mguu ulianza kuoza kutoka kwa pale kwa vidole, hizi vidole nini mpaka nini ni mpaka inaanza kutoka mifupa yenyewe inaanguka. Sasa nilienda nikakatwa na mambo ikawa shwari. Mguu yangu ikawa iko sawa sawa.
Yeah, so walikata mguu eh?
Walikata mguu.
Saizi uko na feel aje?
Sai niko sawa, bado sijakumalizia, tuendelee.
Okay. Aha.
Hata tuko mbali. Haya, tulimaliza mlogo mguu, nikagojea mpaka nikawekwa mguu mwingine baadaye, nikakuja nikakaa mwaka mwingine moja. Lakini kwa wakati ule nilikuwa nakaa kwa ile mwaka moja, nilikuwa nakaziwa ndugu yangu.
Bado tena?
Kwa hizo miaka 4, mwanamke analala na rongi.
So huu mtoto amezaliwa ambaye bado unamlea mpaka sasa.
Bado nakaziwa.
Mpaka sasa?
Mpaka saa hiyo.
Mnaishi pamoja?
Tunalala kitanda moja.
Unafanya nini kwa hiyo nyumba?
Hata nashindwa.
Mnapendana?
Na mchana ukitupata sisi ni kitu kimzuri sana.
Ulishawahi kumuuliza huyu alitoka? Na ulishawahi kumuuliza ya kwamba
Sijaimuuliza.
Oh. Na anajua ya kwamba unajua ya kwamba huyu mtoto si wako.
Anajua, lakini
Unajuaje? Labda hiyo siku moja ulifanya hivyo. Labda hiyo siku moja ulifanya hivyo ndio ili
nilifanya hesabu zangu. Nisifanye hesabu vizuri.
Ukajua si. Na hajai kuambia.
Hajai niambia. Sasa niliendelea hivi. Lakini unajua kila kichoto kinafanya gizani lazima kipatikane. Nilifanya hivi nikakaa nikakaa nikaona hapana. Acha nitafute mguu. Na nikaenda nikatafuta. Si unaona nimekatwa mguu. Nikakatwa mguu. Lakini kuna kitu kimoja nilikuwa naambia Mungu. Yale ambayo yote yanafanywa gizani
yatajulikana tu kwenye giza, kwenye light.
Nifungulie mchana. Niliendelea hivyo na nikakuja wakati wa corona. Ndio nikapata mguu.
Yeah, okay, amazing.
Mwezi wa 4. Kupata mguu mwezi wa 4 nilipata 23. Mguu ndio nipewa hapa Jipu. Hapa hapa Nairobi. Na nilipatiwa barua mpaka kuja huku. Kuendelea hivi kukuja kuja kwenda huko, mimi nilikuwa nimepewa na MCA fulani kanipatia tukuku twa kulisha. Na nielewa. Haya. Nikaona tukuku twangu hata na ingawa niko mgonjwa angalau nitafanya nini? Tatujagia kanyumba kazuri. Na kuna pahali pale kwa pale nilikuwa nakaa nilikuwa nataka kuziba mahali, manake ni kama main road, mikola inaweza jifichaga hapo kwa corridor. Unaona?
Nikaanza kujenga pale. Nilikuwa najenga jenga hivi ni baada ya kuwekwa mguu baada ya siku 10. Baada ya kufanya fanya hivyo kidogo kidogo, niliona ai, watoto wamekuja, wakaambia mtoto wangu, we fulani, mtoto mama yako ako mahali fulani wako na yao, kwa hivyo fanyeni kazi haraka haraka. Nikaambia Mungu, kama ile kitu ndio ilikuwa imefunguliwa, sile hiyo ni siku ya leo. Nikaambia Mwenyezi Mungu ni sawa. Imagine nikampa dakika 15 hivi kukuja mpaka pale, hakuweza kukuja. Nikaenda nikafuata mpaka pale, na enyewe nilimfuata na nikafuata njia ambayo zenye nilizifuata mpaka nikampata wakiwa na cousin yangu akiwa uchi kwa nyumba.
He? He? Your own cousin?
My own cousin.
So all this time ni cousin yako amekuwa akikukulia, anakugongea?
Ndio, ni cousin yangu ndio alikuwa ananigongea.
Ulifanya nini hiyo siku?
Singeweza juu ile mguu naye nilikuwa naye sijazoea. Ni baada ya siku 10 kama nimeweka. Unaona ni 23 na nimemshika tarehe 20, tarehe 2. Ile mguu hata sijui kutembea naye. Ili hata niko na uoga ya kutembea. Hapo ndio nilikuja kugundulia. Tukiendelea hivi, kwa baada ya kumshika, niliendelea kidogo kidogo, walitoroka wote wakaenda mahali panaitwa Nailikiangari. Hapo ndio walitoroka wakaenda.
Mpaka sasa
bado story ni kubwa.
Jaribu kufupisha manake ya muda, tuko na madeni ya kulipa.
Okay, sasa yes. Walienda pale na wakaanza kaa kama mume na mke. Baadaye nilikuja kuona wale watoto watano niweze kuwapeleka nyumbani kwa mama yao. Mama yao nilipompeleka aliniambia hapa kwetu hakuna kiwete. Lakini majirani walipokuwa na Mama yao, mama mzazi na baba mzazi Wake.
Nani alikwambia hivyo? wako ama wake? Okay.
Kwa hakuna kiwete. Sasa hakuna haja mimi kukaa na mtu na kiwete. Niliendelea hivi, nikapeleka watoto kwa nyumbani. Kuwapeleka nyumbani ndio nikawapeleka wanaye akakuja akawachukua akawapeleka na ile Kiagari. Wale watoto wangu hawakuwa naamini kwamba mamake anafanya ile tabia. Walikuwa wamefumbwa macho. Sasa ilibidi wakati wamefanya ile tendo wamekaa kidogo, ndio wakaanza kufanya vile watakuja kuniua. Wa cousin yangu na ule Bibi yangu.
Na huyo mtu bibi yako. Mwenye mlizaa naye watoto watano na wakakuongezea wa sita tena.
Hiyo ameniongezea wa sita. Sasa hapo ndio mtoto mkubwa wangu ndio alipoonea. Akuonea pale ndio akatembea kutoka Nailikiangari mpaka pale nilikuwa pale Suswa na miguu. Walienda 22 kilometers na miguu, akiwa na msichana wangu wa miaka 10 na kijana alikuwa wa miaka 13, mtoto huyo msichana alikuwa miaka 9. Hapo ndio alitembea na tukaanza ndio tukakuja kuanza maisha nao. Kuendelea hapo nilienda nikamstaki kwa polisi na hata vitu ziko hapa zote, naweza kutolea ziko hapa zote. Nikamstaki, sijui kama ndio hiyo ya kwanza. Aya,
Ulimshtakia nini exactly?
Kutoroka.
Ulikuwa unataka watoto, manake ni ya social protection.
Ya, na hiyo tena nikamstaki naye, nikaenda nikamstaki naye.
Ulikuwa unataka custody ya watoto, eh?
Custody ya watoto. Na kufikia hapo
Bado kesi inaendelea?
Goja.
Bado kesi inaendelea?
Nilimstaki kwa watoto. Lakini watoto ndio maana nikaambiwa watoto nikae nao hapo ndio hao.
Oh, so ndo nilikuwa na swali nauliza hilo.
Watoto ndio nikapewa.
Simon Wainaina Mbugua na Faith Wanjiku.
Yeah.
So saizi uko na custody ya watoto?
Niko na custody ya watoto au watano.
Okay.
Wale niliozaa mimi.
The father has custody and will provide shelter, medical cover, education, clothes and subsidies on food. The mother will provide 150 shillings daily for food and 250 shillings every Saturday for clothes, washing. The money will be sent through M-Pesa. Anatuma hii pesa?
Sijaipata hata ndururu.
Sijaipata hata ndururu mpaka kutoka hiyo tarehe sijaipata hata ndururu. Haya ndio.
Na ulikuwa unataka mpaka upate kitu kutoka kwake, si ndio? Kwa sababu ya kuangalia watoto.
Si hii kukuwa plan yangu, lakini ningetaka tu pia naye tunalea mtoto naye watoto naye juu tumezaa nao.
Five series 7 dakika zina katika baada ya mwendo saa 3. This is the last hour. Tunamalizia malizia, tuko naye Mr. Simon Mbugua. Wow. What a story. Nasema kwamba alipata accident alipokuwa kazini, kaenda kulazwa miezi kadhaa. Alipotoka kaja bibi akajifanya hivi na hivi, hakuwa anampatia his conjugal rights. Baadaye akaja akagundua kwamba the wife is pregnant, mimba si yake.
Si yangu.
Akaja akafumania baadaye kwamba kumbe bibi alikuwa analala na cousin ya Simon Mbugua ambaye tuko naye ndani ya studio. Uliwasamehe?
Mimi kuwasamehe naweza samea, maanake ndio naona nacheka hivi, nishapona roho, nishapona roho. Lakini kwa ile kitu siwezi kukaa pahali pamoja nao. Hiyo ndio siwezi kufanya nao. Lakini bibi namwambia hata ili kale kaumbwa aliponiacha nako, kale kananisaidia kuliko sasa yeye.
Kanini kalikokuacha nako?
Kaumbwa.
Walikuachia na kaumbwa?
Eh, kaumbwa.
Kaumbwa kagani yako?
Umbwa yangu ili ziza nyumbani hizi.
Oh, uko na umbwa ya nyumbani.
Yeah.
So saizi unakaa na nani?
Nakaa na watoto wangu.
Wale wangapi sasa? Wao watano?
Hao watano. Lakini mmoja alikuja, mmoja alienda kusoma.
Okay, wapi?
Ako Kisii. Anasomea kwa hii shule. Somea msikilizaji. Msomee tu.
Okay. Shule inaitwa Gucci Township Secondary School. Anasema ako Kisii na naangalia performance iko vizuri.
Iko vizuri.
Performance iko vizuri.
Somea msikilizaji.
Performance iko vizuri na
Hasa huo mtoto wangu tangu nilipomuingiza mimi siwezi kutembea, zile miguu zote ni kama zilikuwa zimeumia zote. Na ndio unaniona mimi natembea hapa na chuma.
So saizi unajishughulisha na nini?
Saizi labda niuze ile sabuni ile ya maji maji ile. Ama ni itiwe na mtu kokoto, niende nipige kokoto. Wheelbarrow zangu kadhaa, wheelbarrow ni 50. Kwa hivyo hata nikipiga nini wale watoto ndio watakuja kukula. Unanielewa?
Kuna mtu labda nakusikiliza pale nje asubuhi ya leo na angependa kusaidia kwa njia moja au nyingine, wanakusaidia vipi?
Mimi naweza taka kusaidia.
Ama ungependa kusaidiwa vipi?
Ningependa kusaidiwa hivi. Ule mtoto wangu ako form 3 sasa. Sijai mnunulia kiatu. Jana usiku aliomba mwalimu, unaona ako boarding, aliomba mwalimu simu akaniambia ile kiatu inamfinya. Wale watoto wangu wote hakuna mtoto ambaye ako na kiatu sahi. Ha school fees nina mtoto anaingia grade 7. Sijanunua roka, sijafanya nini. Upande wangu mimi nalilia upande wa watoto. Tukifikia kama ni kazi naweza fanya kazi, labda niuze mitumba. Juu siwezi tembeza kitu, niuze, niweke viatu hapo, viatu za mitumba hapo.
Na hiyo unaweza kufanya without any problem.
Kama nimekaa. Ama kama kuwekewa vitu kama kuku, ufugaji wa kuku. Pia naweza Fuga kuku pia.
Unaweza kufuga kuku pia.
Niko na pale nimekomboa nyumba, naweza fuga kuku. Wa ule hanini. Tena kitu kingine ni hali ya nyumba. Ile nyumba sijalipa kwa muda wa miezi 11 sasa.
Yeah. Unaishi wapi?
Naishi nyumba za kukodishwa.
Wapi?
Pale panaitwa Kayole.
Na unalipa ngapi Kayole?
15
1500.
1500.
Okay.
Kuna miezi 11 ule landlord amenivumilia sana. Juu anaona shida zangu venye zilivyo. By then niko na amenivumilia.
Tusaidie namba yako ya simu kwa kabla kuna mtu angependa kusaidia pale nje kwa njia moja au nyingine. Mr. Simon Mbugua, tusaidie namba yako ya simu tafadhali, na kama kuna mtu ako na kazi, kama kuna mtu labda angependa kusaidia hawa watoto kwa njia moja au nyingine, ni viatu, ni fees, ni uniform, ni nguo, unaweza kusaidia tu kwa njia hiyo.
ni nguo,
Nambari ya simu ni ngapi, Mr. Simon?
Ni 0743
0743 58
58 36
0743 58 36
36 00.
000 743 583600 ndo nambari ya Mr.
Yeah.
Simon Mbugua. Unaweza kushirikiana naye kwa njia yoyote ile. Tunaweza kusimama na ndugu yetu Mr. Simon Mbugua. Pole sana kwa yale yote ambayo yamekusibu, Mr. Simon Mbugua.
Shapo.
Very sad story. Pole sana jamani. 043 583600 tunaweza kusaidia tu Simon Mbugua kwa chochote kile ambacho tunaweza kusimama naye, angalau na yeye pia aweze kusaidia watoto na yeye pia aweze kujisaidia. Amesema biashara kama ni kuuza mtumba, biashara kama ni kuuza viatu, he is ready to do it. 0743 58 3600, that is the number. Unaweza kushirikiana naye Mr. Simon Mbugua kupitia kwa nambari hiyo. Kwa hivyo pole sana Mr. Simon Mbugua. Wao unasema kwa hivyo walienda wako pamoja
Alikuja akaolewa na tena ako na watoto wengi. Alipata mtoto mwingine Eh.
kando na kazini yako? Wow. He?
Sasa kumrudisha ni shida. Haiwezi.
Haiwezi. Na kazini yako alimsamea?
Si, asijaipatana naye.
Hujui hata alienda wapi?
Sasa sijui alienda wapi. Hata vile kukutana nyumbani hatukutanage hapa hata kukitokea jambo. Na hilo jambo lili affect my mom, akapata na ugonjwa wa sukari.
Pole.
Sasa hata siwezi msumbua chochote.
Mr. Simon Mbugua, you will rise again. Utasimama tena. Mungu yuko.
Mungu yuko. Tena kitu ingine, hizi makoti zetu.
Yeah.
Unajua hiyo kesi lazima iko kotini. Imechukua muda mrefu sana. Unapewa kama sasa una mwezi wa 10 unatuma mpaka mwezi wa 4 mwaka ujao. Sasa unaona
Inakuwa changamoto.
Kwa changamoto.
Pole sana Mr. Simon Mbugua kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Shukran, na natumai ya kwamba utaweza kusaidika kwa haya yote ambayo unapitia. Nambari ya simu ya kuweza kuzungumza na Mr. Simon 0743 583600. Tutazidi kuwakumbusha tu waweze kusimama na sisi kwa njia moja au nyingine. Asante sana. Siku njema. Imekuwa ni Survivor Series.